Ukiona umejaliwa pumzi kama siku ya leo, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri ni kwema kwa sababu shabiki la CAF na furaha kweli kweli, kwa hiyo wema umezidi zaidi.
Shabiki la CAF, tuanzie hapa mara baada ya jana Simba Sports Club walikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Mara baada ya pale walitoa utaratibu juu ya upatikanaji wa kadi ambayo tarehe 27 Machi tunaanza, ila kitu ambacho kilikuja kustaajabisha wengi na kuuliza watu maswali ni juu ya tajiri kuuliza kwenye comment kile ambacho kinachoendelea kuwa mchakato umefikia wapi, pengine ni yale masaa 72 ambayo ulimjia tajiri sasa yamejibu.
Nataka niwaambie kwanza, hakuna Mmatumbi mjinga. Mmatumbi akisema jambo huwa linatiki. Sisi tulikuwa tunamsema Mangungu ili tupate kadi ya wanachama na vitu vingine, lakini pia tushamjua mbaya wetu kwa ndani ya Simba ni nani, kwamba baada ya kwenda kushirikiana na wezie kuja kutoa ile kadi ya wanachama, yeye ameenda kutoa hoja tofauti. Lakini pia sio kwamba amekwenda kuongea Mangungu peke yake, amekwenda kuongea akiwa na nani? Na mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi.
Maana yake ni mtu ambaye yeye amemtuma afanye kazi akiwa Simba, japokuwa ile bodi ni hewa, kwa sababu ile bodi ni hewa, watu hatuitambui. Bodi inasimama kwenye nini? Na transformation anayesema yeye bado hajakamilika. Maana yake unapokuja na bodi, maana yake ni bodi hewa, lakini hata bodi hewa imekaa imekubaliana kwamba wanachama watakiwa wasajiliwe, lakini bodi kaja kufiti kwamba wanachama hawahitajiki. Maana yake anataka kubakia na wale wale wazee ili akiongea jambo lake lifiki, lakini pia hataki damu changa ambayo itakwenda kumhoji maswali ya msingi, unanielewa? Lakini pia bado ana ahadi ya uongo uongo, ndio hii anaogopa watu watakwenda kumuuliza. Hivi shabiki la CAF unanidanganyaje? Kama nimekupa masaa 72, yale ndio majibu ya masaa 72. Nyie mkajua labda tutatoka gorofa tutakuja Msimbazi. Hapana, masaa 72 ndio kama yale majibu yameshapatikana.
Yale ndio majibu.
Unanielewa? Kwa majibu yameshapatikana. Sasa nataka tumwambie kitu kimoja kwamba hiyo transformation anayodai yeye Simba sasa hizi haipo. Transformation iliyokuwepo ni Mohamed Dewji kuondoka. Hakuna transformation, ni Mohamed Dewji kuondoka tu, hakuna transformation nyingine.
Transformation iliyokuwepo.
Yaani ndio hiyo transformation iliyokuwa baki sasa hivi. Ndio anayesubiria yeye ataingoja sana, lakini iliyokuwepo sasa ndani ya Simba ni yeye kubeba vilago vyake, afanyeje? Aende, kwa sababu yeye hataki wanachama na mashabiki. Maana yake nini? Anajimilikisha klabu. Ile timu alipokuja alikuta ni mali ya wanachama na mashabiki wake, lakini sasa hizi wanachama ni wachache, atakuwa wanachama waongezeke. Ile kitendo cha kuzuia anamaanisha nini? Maana yake kuna vitu anataka vifanye, anafaidika navyo, na anajua vijana wakienda pale lazima kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo tunachomwambia transformation ya hapa sasa hizi iliyokuwepo sio ya Simba kwenda kwenye mabadiliko. Transformation iliyokuwepo ya Simba kwenda kumfukuza Mohamed Dewji kupitia mashabiki na wanachama, hakuna transformation nyingine ambayo iliyokuwepo, hakuna nyingine.
Ndio transformation ambayo ilikuwepo kwa saizi. Ukija ukaangalia Simba Sport Club na Tajiri, Tajiri kawatoa mbali sana shabiki la CAF, kawatoa mbali mno Tajiri toka Simba ambayo hajulikani mpaka hivi sasa hivi Simba Sport Club imejulikana, imekuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Tajiri kawatoa mbali na Tajiri anaitaka timu ije azidi kufanya vizuri zaidi, ndio maana analia masuala ya transformation. Shabiki la CAF nasema transformation ambayo ilikuwepo ni Tajiri, yeye kama yeye Tajiri kuondoka, mnaweza kweli bila Mo?
Simba bila ya Mo inawezekana. Simba imeanzishwa mwaka 1936 kama sikosei. Tangia miaka hiyo Mo alikuwepo. Yaani ngoja basi, Simba ilikuwa inajulikana.
Ila ilikuwa hajulikani
Simba imecheza hatua ya nusu fainali CAF Champions League mwaka 1974.
na yeye alikuwepo pia, kulikuwa kuna CAF pale.
Mohamed alikuwepo wapi? Sidhani kama hata kuzaliwa kazaliwa. Kwa hiyo unajua kuna vitu viko wazi. Simba imeanza kujulikana kabla yake yeye. Kwa hiyo Simba mashindano ya CAF imeshiriki kipindi cha Mohamed Dewji. Simba shiriki kabla ya nyuma. Hiyo nusu fainali tunaenda kucheza kipindi cha Mohamed Dewji. Tumecheza CAF Federation Cup finali alikuwa Mohamed Dewji. Kwa kuna vitu lazima tukae tuseme ukweli. Pia anakuja kunasisha zake kwa ajili ya kutaka maslahi yake. Simba sio kwa ajili ya maslahi ya mtu, ni maslahi ya wanachama na mashabiki wake. Simba ni timu ya kutoa furaha kwa Watanzania. Simba tunatafuta furaha, sio kwamba tunatafuta uhuni uhuni. Kwani yaani anavyozungumza maana yake hapa sasa tunakwenda kuwajibu wanafiki kwamba tunaposema kitu mashabiki na wanachama wanakuwa tusikilize, na nafikiri hapa tayari wameshajua mbivu zipi zilizokuwa mbichi ni zipi. Maana yake hapa tayari kila kitu kishakuwa wazi. Mo katutoa wapi? Kaanzisha timu au katutoa India akatuleta Tanzania?
Kawatoa mbali, hapana,
Katutoa India akatuleta Tanzania.
kaisaidia Simba kupanda lenki.
Kupanda lengi faida yake ni sasa. Mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi leo mimi nimesimama kabisa nakuja kumhadisia mwanangu Mohamed Dewji katoa sehemu vile alivyovifanya Simba hajawahi kufanya kabla yake yeye.
Yeah, inawezekana.
Simba kacheza fainali, Simba hii imecheza fainali. Simba kacheza nusu fainali, Simba hii hajacheza nusu fainali. Kwa vitu vyote vishafanyika. Kama ubingwa mara 4, Simba kachukua ubingwa mara 20 kabla yake yeye. Kwa hiyo hakuna jambo jipya. Ni uhuni tu. Unanielewa? Lakini pia mimi nikajua labda Mohamed huyu atajenga uwanja ili mwanangu mimi akija niseme bilionea namba 1 alipita Simba alijenga uwanja. Hakana cha kipya cha kumwambia, lakini nitakaja kuja kumwambia mimi mwanangu kapita bilionea namba 1 Tanzania, bilionea namba 12 Afrika, alikuwa anadai madeni Simba. Mohamed hajakuja kuwekeza Simba. Mohamed kaja kuwekeza madeni ndani ya Simba.
Kaja kuwekeza
Madeni ndani ya Simba, na ndio maana sasa hivi anasikia wanachama wapya wanakuja, Watamuuliza, na ndio maana anatapata hapa sasa. Anaanza sio nini? Transformation. Sasa transformation iliyokuwepo ni yeye kubeba vilago vyake akatafute namna ya kuwekeza. Kuna timu ziko kibao. Aende hata Kenya huko kuna timu za kuwekeza.
Akaekeza.
Akiona elewi aende Lindi huko kuna timu moja anaweza sio nini aende Lindi akawekeza. Sio Simba. Simba sasa hivi transformation yetu ni moja tu. Beba vilago vyako uende, hana jipya.
Nasubiria kadi kwa hamu sana zitoke za mnyama Simba Sport Club.
Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunamsukuma mwenyekiti wetu. Sisi tukajua mwenyekiti ana changamoto. Alafu pia nataka niwape kodi. Unajua mimi huwaga natoa kodi mapema.
Tupe kodi.
Mtu ambaye alikuwa ananunua mashabiki na wanachama ili wamseme Mangungu ni Mohamed Dewji.
Alikuwa
Alikuwa ananunua mashabiki na wanachama wamseme Mangungu ni Mohamed Dewji.
Una uhakika shabiki la CAF?
Yes, uthibitisho ni huu.
Tupo
Baada ya sisi kuandaa press ya kumwambia Mohamed unatuhujumu kwenye timu yetu, mliona nini? Si taarifa kwa umma kupitia peji ya klabu na aliyoandika ni Magoli. Unanielewa? Mangungu kipindi tunamsema tupe kadi ya wanachama, yeye alishawahi kuandika barua yoyote ya kusema Mangungu msimseme niko naye pamoja?
Mangungu alikaa
Hajawahi kusema. Maana yake hiyo ni wazi, lakini pia jana imetoka kadi ya watu wanaandaa mkutano wa kadi ya wanachama. Magoli kazungumza kuhusu kadi ya wanachama, Mangungu kazungumza kuhusu kadi ya wanachama. Kwa nini kaenda comment kwa Mangungu? Asiende comment kwenye page kwenye ile aliposema Magoli ambaye ni mwenyekiti wake wa bodi. Kaenda comment kwa Mangungu, maana yake huyu amkubali Mangungu kwa sababu Mangungu anapinga ukafini wake ndani ya Simba.
Labda kuna vitu ambavyo vinavyoendelea vinavyomkwamisha tajiri, ndio maana akaamua kuanika pale hadharani.
Kumkwamisha kwani asitatuambia atasema mwaka wangapi hajasema. Yeye ndio anayetukwamisha, sio mtu mwingine. Yeye ndo anatukwamisha. Sasa sisi tunataka tumwambie sasa hizi hakuna cha Mangungu wala nani. Tunalia naye yeye ambaye ataona kwamba sisi tunafaa kwa tajiri ataenda kwa sisi, akiwa ambaye aona hafai atatuacha. Lakini pia nataka niwaambie siku zote wanaharakati hawawi 1000, wanaharakati wanakuwa wawili, watatu mpaka wanne, yani ndio mwisho unaishia hapo. Na hata Nyerere alipokuwa anataka kuikomboa nchi hii akaondoka na Watanzania wote, alienda yeye kwa akili zake chanya na baadhi ya wazee ambao wanafahamu umuhimu wa nchi, akaikomboa Tanzania. Sasa Afrika na Tanganyika sasa hivi tupo kwenye nini? Tupo kwenye uhuru wetu. Kwa hata sisi tunaamini, mimi na Mnandi tunaweza tukaikomboa Simba kabaki kuwa huru.
Nyewe wawili.
Inawezekana, kwa nini isiwezekane? Inawezekana kwa sababu tunachokisema kiko sahihi. Lakini pia namna tunavyokaa majibu yanakuja kutoka. Baba, tuliokana sisi tunaongea unafiki. Sasa tunataka tuulizane, wale ambao walikuwa wanamtetea iko wapi? Wataendelea kumtetea tena kwamba bwana hivi na hivi na hivi? Hawezi kumtetea. Lakini pia lazima tukae tuwe tunasema kama Mohamed Dewji anaweza kutoa pesa kununua watu wamtukane Mangungu, anaweza kutoa pesa kusaidia Simba? Hawezi kutoa pesa kusaidia Simba.
Ila alikuwa anatoa
Lakini shabiki la CAF, nyinyi pia miongoni mwa komenti ambazo zinahusika ni kwamba na nyinyi mko upande wa Mangungu sawa, lakini mnaonekana ni kama na nyinyi mnapewa posho kuzungumza hili, na komenti nyingi zinalenga nyinyi kwamba mnaenda kwa maslahi zaidi na sio katika maslahi ya timu.
Sisi maslahi ya timu, kwa sababu tulichokisema kuna kitu ambacho kiko pembeni. Hatuvai mabango ya Mo, tunavaa mabango ya Mo. Haya, nyinyi waandishi wa habari mshaikuta place yoyote kwenye mabango haya manne ya Mo? Kuna Mo, kuna Mo Cola, kuna Mo Foundation ina miaka zaidi ya 10 kwa mgongoni hivi, umenielewa? Lakini pia kuna mabango mengine mshawahi kuitwa hata siku moja mkaambia leo tuna kikao cha wanachama, Mohamed Dewji anaingia mkataba bilioni 10 kwenye mabango yake? Ipo clip hiyo mnayo? Hamuna mabango yeye mkataba wake anaingia wapi? Maana yake tatizo la Simba ni dangulo la kuwekea mabango, kwamba anaamka asubuhi anaweka mabango, na ndio tunachokisema sisi. Lakini pia tulisema kadi ya wanachama, kwani jana hajaonekana akizuia kadi ya wanachama? Maana yake hataki wanachama wapya, watakwenda kumuuliza mambo ya msingi. Sasa tunalipwa na nani sasa? Hivi navyo tunalipwa au Mohamed naye analipwa kuja kusema haya?
Inaonekana nyinyi komenti nyingi zinahusika ni kwamba nyinyi mna njaa zaidi katika mmoja ya mashabiki ambao wanatoa komenti za Tajiri Mo, nyinyi mnaonekana ni wenye njaa zaidi.
Wao ndio wana njaa kwa sababu wamekuwa kigeugeu. Unanielewa? Na mtu mwenye njaa unaona kabisa anapozungumza anakuwa confidence yana. Wote waliozungumza wana njaa. Lakini pia ngoja, mimi najua kuna kitu mimi waga mimi kwenye koo langu waga hakikai kitu. Kitu ambacho naamini ni salama mimi waga hakikai.
Friji aligandishi.
Friji aligandishi. Nikisema Mohamed Dewji ananunua mashabiki na wanachama kumtukana Mangungu huwa anamaanisha. Namaanisha nini? Tumefanya press ambayo inahusiana na maslahi ya timu. Unanielewa? Mimi nikajua yeye atatengeneza marekebisho, lakini akutengeneza marekebisho alitumia nguvu kwenda kuwanunua wale wale, na miongoni mwao walikuwepo ambao sisi tulizungumza nao.
Kwani walinunuliwa?
Baada ya pale wakaenda kuomba radhi, walinunuliwa.
Walinunuliwa?
Kuna mtu akufanya press kwa hela yake, wale unaowaona, kuna mtu akufanya press kwa hela yake.
Ambao mlikuwa nao nyie.
Wengine wameondoka pale, simuona anaenda kuzungumza, unanielewa? Lakini pia tunasema kwa maslahi ya nini, ya kulisaidia taifa letu, serikali itakuwa iangalie hapa kama mtu anaweza kununua mashabiki na wanachama wagombane wenyewe kwa wenyewe, huyo atashindaje kununua raia huyo?
Kwa hiyo hata wale waliomba msamaha walinunuliwa.
Ni wale wale ambao wamejumuisha kwenye hesabu hizo za sensa na mtoa pesa yeye kupitia baba yake Azim Dewji. Hili tunalisema wazi, hakuna kuficha. Umenielewa? Mzunguko Yesu yuko Dubai, anamtumia baba yake, si mjomba wake mzee Azim Dewji Kurubuni mashabiki na wanachama hao ili waende kumuona yeye mzuri. Unanielewa? Lakini yeye mwenyewe kashindwa kujizuia. Jana kajidhihirisha. Kuna kuficha tena? Hatufichi. Mimi huwa nasema kwamba kwenye ukweli nitasema. Mtu ambaye atajisikia kunikamata kuniweka jela, jela ni sehemu ya Watanzania, magereza yako Tanzania. Na watu wakwenda kukaa jela ni Watanzania. Lakini pia kama atatumia fursa ya kututeka kutumia pesa zake, mwacheni atumie pesa zake. Unanielewa? Lakini pia kama itatokea mimi nimekamatwa, kwa ukweli huu ambao nausema, serikali itakiwa ikaanze na familia ya Mohamed Dewji. Umenielewa? Ikitokea nimetekwa, familia ya Mohamed Dewji ndio hiyo ya kwanza kwenda kuioja. Tunawaambia ukweli na tunawaona wanavyotapatapa. Simu zinapigwa zaidi ya mara 2000. Mtu ambaye sisi tukae kimya, tunakaaje kimya kwenye timu?
Unapigiwa simu na nani?
Na wao kwenye familia yao. Kwenye familia wanapiga simu zaidi ya mara 2000, tukae kimya, tunakaaje simu? Tukae kimya kwa ajili ya Simba? Hatuwezi kukaa kimya.
Waliomba msamaha wamepewa pesa kiasi gani?
Swala la kujua pesa alizopewa wanajua wao. Lakini msamaha ameomba kwa binafsi yao kama aliona ameteleza. Ambao ni lakini pia
Wewe unahisi ni kwamba waliteleza au wako sahihi pia?
Wako sahihi, lakini kuto kujiamini kwao ndo wanajihisi kwamba fanyeje wameteleza, kwa sababu leo hii unakwenda kusema kwamba sisi tunaomba msamaha, tulisikiliza upande mmoja. Upande gani ambao wamesikiliza? Kuna upande wamesikiliza. Kwa hiyo baada ya kusikiliza upande mmoja, baada ya kusikiliza upande wa pili ndo kwamba radhi, si ndio? Kama wakati mpaka unaita press unakaa chini, wewe akili ya kujijadili kwamba hapa nimesikiliza upande mmoja huna. Maana yake umeongea ukweli, umeitwa ukavute, baadaye ndio unarudi nyumbani na kuomba radhi. Kwa hiyo hii unafiki hatutaki, sisi tunachotaka ni kuijenga Simba.
Au kwa sababu ya kile ambacho walitishiwa kwamba wanawekwa mahakamani pia mahabusu.
Mahabusu mimi nimeona nimeenda mahabusu mpaka leo.
Wale walioambiwa kwamba
Wameenda, sisi tulikuwepo, mimi si nipo. Mpaka leo mmeniona niko mahabusu gani? Kuna sehemu mimi nipo au nimeshapita niko mahabusu? Mtu siku zote ukisema ukweli, jela haikubali mtu ambaye yuko kwenye ukweli. Unanielewa? Mungu hawezi kumhukumu msema kweli. Mungu anahukumu watu ambao wanasema uongo na wanafiki. Sisi tunasema ukweli.
Ila shabiki la CAF kwa ile comment ya Mo anaonekana anaitaka sana Simba.
Haitaki Ngoja kwanza, haitaki Simba.
Mchakato ukamilike.
Mo angekuwa anataka Simba angesubiri wanachama wasajiliwe, tuhesabiane bwana kwenye usajili wanachama mwaka 2000 na fulani na fulani tumepata bilioni kadhaa. Mimi kama Mo naongeza bilioni kadhaa. Hii iende kajenge uwanja, hii iende kajenge miundombinu ya timu, hii iende kafanye hiyo. Nataka timu. Hakuna cha kutaka timu, yule mjaza mabango. Unajua kitu kimoja ambacho kinaumiza. Tumeokea Mo Foundation hapa Matakoni. Mpaka sasa hivi na vidole vitano. Pangia tumefungwa na Yanga vidole vitano inatutekenya mpaka leo hii Mo kiuno hii. Inatutekenya mpaka leo hii. Unania tukikaa tuelewi. Lakini bado tuambia tunaenda kwa nini? Tunaenda kufanya nini? Kwa kuna vitu lazima tukae tuwe tunaangalia. Na tunapoangalia sisi ni mbali hatuoni hapa. Huwa tunasema kwa sababu sisi lengo letu tuitaka Simba isonge mbele, sio Simba irudi tena nyuma. Simba ikirudi nyuma tutajua kusonga nini? Lakini sisi tunataka tuwe na rekodi ya kuwasimulia watoto wetu. Alikuja bilionea hapa alizingwa, tulimfukuza.
Ila Simba hapa si imepiga hatua kutoka ilikotoka.
Kupiga hatua kwenda wapi?
Si imepiga hatua, unaona inafanya vizuri kimataifa.
Fanya vizuri kwenye nini?
Kimataifa inafanya vizuri hata kwenye lenki pia.
Yaani una bilionea namba moja Tanzania unarudi na pointi 2 umefanya vizuri.
Si msimu huu tu ndio Simba imeteleza.
Kuteleza nini asajili? Sasa mimi nataka nikuulize swali. Mtu anakwenda kucomplain, oh tumefungwa mara 6 si mwenyekiti Mangungu, tumefungwa mara 7 si nani? Tumetoka na pointi 2 mwenyekiti nani? Sasa swali la msingi, tumekosa ubingwa mara 4, bilionea nani? Si yeye ambaye anasema amewekeza Simba. Lakini pia tumefungwa mara 6, bilionea nani? Si bilionea yeye. Kama tunaamua kufukuza kichaka, tufukuze wote, wote wezi. Umenielewa? Sio tuelemee upande mmoja, pande zote ni wezi. Unanielewa? Sababu kipindi hapa tunafungwa mara 6, Mo yupo. Kipindi tunafanyeje? Tunakosa ubingwa mara 4, Mo yupo. Na ndio anayetoa hela na nisabu kwamba yeye anatoa hela. Hata kama anatoa hela tunafungaje mara 6? Unanielewa? Leo hii tunaenda kucheza mechi, wachezaji wanadai hela. Wanacheza mechi, wachezaji wanadai.
Wachezaji wanadai?
Kwani tuseme? Kwani ni aibu? Kwani wachezaji hawasemi? Kwani nyinyi hamuoni kama wachezaji wanadai? Kwa kuna vitu vingine lazima tukae tuwe tunasema. Na sisi lengo letu la kusema ni kuiokoa Simba. Sasa wana Simba mtachagua mnakaa upande gani? Kwa tajiri wenu ambaye anadanganya kila siku au kwa sisi ambao tunapambania haki ili Simba irudi kwenye mikono ya watu hao ambao wanastahili kwenye haki zao?
Ila mashabiki wa Simba na Mo huambii chochote.
Hao ni mashabiki ambao wameshabikia Simba kipindi cha Mohamed Dewji. Au utaambia kitu. Sababu wanaamini Mo ndio kila kitu. Simba Mo sio kila kitu. Simba yenyewe ndio kila kitu. Hii nembo ya Simba hii. Hii ndio kila kitu, sio Mo. Umenielewa? Maamuzi yote yanatokea hapa. Hii nembo haijasajiliwa kwa jina la Mo, hii nembo imesajiliwa kwa jina la Simba. Umenielewa? Hii ndio kila kitu. Mo anakuja Simba utajiri wake milioni 10. Sasa hivi Milioni 10.
Utajiri wake?
Sasa hivi trilioni na trilioni 9 utajiri wake. Kazipatia wapi? Mo mlikuwa mnamjua hapa kabla ya Simba? Mo mlikuwa mnajua biashara yake ilikuwa kununua ufuta na mbaazi Lindi. Au nyewe mnaanza kumuona leo Mo? Anakuja Simba kuwekeza ndio mnaanza kutokea kina Mokola kina Mo nini ndio imetokea hapo. Umeelewa?
Kwa brand ya Simba imemkuza Mo.
Brand ya Simba imemkuza Mo, ndio maana anang'ang'ania. Na ndio maana hataki wanachama wake wanaweza kumuuliza. Leo hii hapa akisema mimi nataka huyo Mohamed au hao machawa wa Mohamed wajibu Hii Mo Kola Simba anapokea shilingi ngapi? Hao machawa wa Mohamed Dewji wajibu kwamba Mohamed Dewji hii Mo Kola anatoa shilingi ngapi? Au Mo Foundation ina miaka 8 kalipa shilingi ngapi? Haya ndio maswali ya msingi. Kwa hiyo yeye kanufaika na Simba na ndio maana unaona anang'ang'ania Simba. Asingenufaika na Simba wala asingeng'ang'ania nini? Asingeng'ang'ania Simba. Umenielewa? Kwa hiyo tunadai haki, hata tudai haki kwa sababu tunaipenda Simba kwa maendeleo maslahi ya mapana ya Simba kwa ajili ya kuiona Simba inasonga mbele.
Ulimpa masaa 72 na akaja na comment. Leo unampa masaa mangapi na aje na nini pia?
Binafsi ninachotaka kumwambia kitu kimoja. Tunataka kadi ya wanachama. Umenielewa? Ikitokea akaleta ujinga wake ambao anaufanya, ikifika tarehe 27 ya tarehe hiyo ambayo tumeazimia kutoa kadi ya wanachama, yani hapo sasa ndo atatujua kama sisi wana Simba au Simba tumefanyeje.
Ya mwezi wa 3.
Umenielewa? Unajua Simba anaunguruma mahala popote, kikubwa yeye aone nyasi tu anaunguruma. Kwa hiyo tunaunguruma popote, na mpaka sasa hivi tunamwambia kabisa ile information anayetaka yeye, information iliyobakia sasa hizi ni Mohamed beba vilago uende, ndio transformation iliyobakia, hamna nyingine. Transformation iliyobakia sasa hizi kwa Simba, Mohamed beba vilago uende, ndio iliyobakia, hatuna jambo lingine. Yaani hana cha kutuahidi, miaka 7 katuahidi uwanja, uwanja hamna. Lakini pia kwa kuongezea na kutoa utamu zaidi, tumeona Simba Mo Arena inaitwa nini, Mo Arena, si ndio? Ila kuanzia leo hii hatutaki itwe Mo Arena, tunataka itwe Simba Arena, kwa sababu uwanja ule umejengwa kwa matofali ya wanachama na mashabiki.
Unataka itweje?
Tumechangishana hela, uwanja tumechangiwa na mzee Jakaya Kikwete kununua. Kwa hiyo Mo hana chochote pale, hana shilingi 100 hajaweka.
Yes, ndo kaekeza pale.
Aliahidi anaweka bilioni 2, mmeiona hivi uwanja ule ukienda pale unafika hapo umeambiwa umeweka bilioni 2, unakubali? Uwanja bilioni 2 unakuwa vile haufanani uwanja bilioni 2, kwa hajaweka wala shilingi 100.
Haufanani kabisa.
Kwa utakapaka jina Mangungu tunakuagiza kupitia press hizi. Tunataka uwanja ule wa Mo Arena ubadilishwe uitwe Simba Arena, kwa sababu Mo hajatia hata shilingi 100. Kilichojenga uwanja ni hela za wanachama na mashabiki, lakini pia aliyotununulia uwanja ni mzee Jakaya. Eli lilito jina la Jakaya Kikwete Arena, tutamuelewa, lakini sio Mo Arena. Ili iko wazi, kwani tuogope?
Bora itwe Jakaya?
Tunamuogopa nani? Ile Jakaya Arena sio Mo Arena. Sio nataka ule uwanja uitwe Jakaya Arena, sio Mo Arena. Mangungu tunakuagiza, kama umemnyoosha jana kwenye kadi ya wanachama mpaka akaja kucomment, maana yake umemuingia kwenye mifupa, na hili nenda kamuingia kwenye mifupa aje kucomment tena, aje kucomment tena.
Unaona, inaonekana ni wazi Simba imepasuka, ina vipande vipande.
Yaani Simba sio imepasuka tu, unajua unaweza ukapasuka kidogo ukawa unasibika. Simba sasa hizi haiwezi kuzibika mpaka Mohamed aondoke, unanielewa?
Imechanika.
Yaani imechanika, yaani kwamba kuna nguo unajua inachanika kwenye ule mstari ambao umeshonwa, lakini kuna nguo inachanika sehemu ambayo haijashonwa, huwezi kushona tena. Ukishona maana yake upande mmoja mguu utakuwa umebana, mwingine utakuwa uko wazi. Unanielewa? Sasa hizi Simba yani imechanika. Yaani iko vipande zaidi ya 200.
Haiwezi kushoneka.
Haiwezi kuunganika mpaka Mohamed aondoke ndio utakuja kuunganika Simba. Tunaitaka Simba ambayo ya tajiri mwingine. Mabilionea wako kibao wa kuwekeza Simba. Na mimi sijawahi kumuona bilionea muuni muuni kama huyu. Kwa hiyo natakiwa sasa hizi tunamnyoosha wanachama tukae sehemu moja. Ajibu hoja. Asiende kukimbia kimbia, anaenda kukimbia kimbia nini?
Shabiki la CAF, neno moja kwa comment ambazo pia unazipata wewe kupitia katika mitandao ya kijamii.
Mimi naamini siku zote wanaharakati huwa ndio kwanza kupingwa na wale ambao watu tunawasaidia, kwa sababu sisi tunaisaidia Simba, unanielewa? La lazima tunategemea kupingwa na wanasimba wenyewe, hatutegemei kupingwa na nje ya wanasimba. Wanaotupinga sisi hawaielewi Simba, unanielewa? Hawaelewi Simba ilipotokea na hawatambui thamani ya Simba. Watu wengi huwa wanauliza, wewe mwanachama, wewe shabiki, Simba inatambua kwenye katiba yake, inatambua kwamba kuna haki ya mwanachama na shabiki, na nataka niwafafanulie wazi, wasio wanakurupuka tu. Shabiki na mwanachama akikosea anapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Mwanachama akikosea zaidi anapelekwa kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu ili wafutiwe wanachama. Ikishindikana, baada ya hapo maamuzi kufanyika kwamba huyu ashafutiwa kadi ya wanachama, ukienda kuzungumza na kipaza kuizungumzia hiyo timu ambayo imekuondoa wanachama, unapaswa kuleta kwenye nini? Kituo cha polisi. Sio ghafla from nowhere mtu unaamka ati nipeleke kituo cha polisi. Umpeleke nani wewe? Wewe kituo cha polisi umpeleke nani? Polisi unapajua peke yako. Wote tunapajua polisi, tutakwenda polisi wote. Ukisikia mimi nimeenda polisi, basi Mohamed Dewji ujue anaenda polisi.